I got it crazy. Yeah. Sijui neno gani niseme, udanganyifu umekithiri. Ama kwa tundu la sindano ndo nipenye, huenda ikabadili. Mengine niseme moyoni niyamalize, amani baki ni nyamaze. Mjomba ni mama, mazuri ni wafunze, na mabaya ni wakataze. Mjomba ni mama, mjomba ni mama.
Sawa. Naona umetulia tu ni kwenye simu zenu tu. Yaani nyie hamfikirii kama mtu anatoka kazini nyie muoshe vyombo. Lakini tutaishi aje katika hii nyumba? Eh?
Sio tu unaweza viosha lakini.
Watu mimi nioshe vyombo mimi. Bana wadada wa ndo ndine vile lakini mwene nyumba. Eh?
Mikono yako inavunjika.
Ushawa kuniambia hivyo?
Yeah.
Kaka wenu wacho afuta shonge vingi vitu baadaye.
Je.
Amona mwene nyumba tu mwando utana bechunene.
Mwenye anasikia aje kuosha masani sana anosha tu mpaka sie tuoshe.
Mimi nioshe vyombo mimi.
Tuko
Hata wewe utaosha.
Eh?
Marekani, kila mtu anafanyaga kazi.
Ehe. Juu tuko Marekani, benu bana mwa machoko na manga meno ese. Eh? Chicho ali machiru shauli. Timu mutulia lola ono molola ono mubishilewe. Eh? Mono macha shile yani tamu tulia tamu yana yani. Ah, naregrete manga sana chwane nuono. Nalo manya, nalo emakenu etu.
Mjomba anakuaga aje?
Hapana mjomba anakuaga aje, hawezi kuwa ananifanyizia vitu kama hivyo. Vyombo viko hapo, hamfanyagi hata kazi. Yani nyinyi kutulia kwenye simu zenu tu, hamna nyingine, hamna kazi nyingine tofauti na kutulia kwenye simu. Eh?
Macha ongea kimaliza kuongea tena kulala.
Hiyo mbona ine hivyo. Mungu mwana. Ala hatari kabisa, ono bulaya, ono tumbo chuyana, ono ah. Shimo mwana kama bana bamocho chuyana sawa. Subiri nani kaka yenu akuje.
Sikia kama mimi nakuwasha wewe ndio oshe ile masaa.
Basi unaweza kosa kuniambia hivyo. Beno bana mama mochoko na meno ese ajabu. Etobo mobino nakonjwa chinga ube meno ese.
Taolewa pesa za mimi kwani wewe unaniona mimi nitaolewa ngapi?
Kwa gisi vile uko unatembea utulii mwanamke unafika usiku. Yaani nyinyi hivi wanawake wanaume.
Ni Marekani kusiko kuchukua kama vile watoto. Nishakuwa mtu mkubwa mimi ndio maana nilikuwa nataka nitoke hapa. Ushanisumbua sana.
Sawa mama, sawa.
Awe nyumbani mimi.
Wewe ishi utakavyo.
Mengine niseme moyoni
Mupata tu.
Mjomba, tuko Marekani, acha kutusumbua,
niyamalize,
Wewe unafikiri tuko wapi?
acha kila mtu aishi maisha yake.
Tuko mbinguni. Si wewe unaweza kuniambia hivyo. Eh? Adamu mwana dada wane.
mjomba ni mama,
Ibile na baunda manga na bale la byangene lakini chomona ono yani mwachoka loa kama male matara mabakalola.
mjomba ni
Bana bwana mumutanga chini manga kabisa.
Unatuima raha.
Na waima raha mimi.
Yeah.
Ungono mwana bwana ukoma makofi. Mimi nikuime raha mimi.
Zawadi gani mimi nikupe zaidi ya upendo wangu? Na kitu gani mimi nikupe zaidi ya moyo wangu? Mon amour, mon amour, upendo wako naridhika nao. Vicheche nje sitaki, kwenye moyo wangu upo peke yako. I swear to God, you are my sweet melody, melody. Nikwimbie nyimbo nzuri, nifumbe macho yangu, na kwa sauti nzuri we nienzi. Oh my baby, I swear to God, you're my sweet melody. I swear to God, tunafanana mimi na wewe, tunaendana mimi na wewe. I swear to God, tunafanana mimi na wewe. Yeah. Tunaendana mimi na wewe. Tunyike ma tunyike. Nahisi baby nahisi kwenye hii dunia umeumbwa mimi, kicheche wacha nivimbe, kupendwa nawe najiona maarufu. Wengi wanajaribu kuvunja ngao ili wapite, hawajui ulinzi upo ng'ari ng'ari. Oh baby, I swear to God, you are my sweet melody, melody. Nikwimbie nyimbo nzuri, nifumbe macho yangu, Na kwa sauti nzuri wenye enzi. Oh my baby, I swear to God, you're my sweet melody. I swear to God, tunafanana mimi na wewe. Kuachana kwetu mwiko, tunaendana mimi na wewe. I swear to God, tunafanana mimi na wewe. Oh, tunaendana mimi na wewe. Nibaki ni nyamaze. Mjomba ni mama, mazuri ni wafunze na mabaya ni wakataze. Mjomba ni mama, mjomba ni mama,
Unanionaje?
Unapendeza ndugu yangu.
Wewe usiniambie.
Nakwambia unawaka.
Eh?
Hey.
Na leo atanikoma na kujua vizuri.
Kama kawaida yako dada.
Kwanza siwezi nikaweka funa niambie tu unawaka unawaka, niambie vizuri napendeza.
Nakwambia unapendeza. Geuka nyuma kwanza nione.
Nakwambia huko ni show show. Kwa hiyo show yangu niambie vizuri.
Nakwambia. Kwanza unaenda wapi?
Unajua mambo yetu tena. Yule mzee sija kanikuta hapa kaanza kisirani.
Nyumba iko crazy, hata siona hata kitu.
Nataka nitoke niwache nyumba yenu. Yaani masikio yani yameni nani?
Kawaida yako mama.
Ndugu, so mimi naenda.
Sara. Ah! We Sara. Sanyena waita mti. Dharau gani?
Wewe naye vipi na kutuitaita? Ni fujo za nini sasa za asubuhi?
Mimi sio ule mjomba wako naye mvaa mimi nitakuumiza.
Kuna kufa mtu huko, kuna kila kitu.
Ah, usongee sana, mtegemea nani apike huko?
Labda umwambie mdogo wako sio mimi.
Naongea na wewe ndo mkubwa. Nani unategemea nani apike huko?
Bwana, mimi sio boy, sina mikono ya kupiga piga muda wote.
Ndio unategemea uolewe lakini.
Nitaolewa, amgwa.
Uolewe na nani?
Nitaolewa vizuri sana.
Wewe si kahaba, wewe kahaba mwingine.
Wewe si uoe, oh, anza kupigia kila siku hapa. Si hatuna muda wa kupigana pigana hapa.
Na. Unaga mlozi, mama za mlozi za mtoto.
Hivyo hivyo, wewe unanionaje?
Wewe ni mlozi.
Tena ukuwe na adabu, mimi ni dada yako.
Sio tu dada, mimi naweza kuchapa wewe nani mkubwa? Unaweza kanifanya nini?
Naona asubuhi ya leo ni asubuhi ya jaribu.
Anauliza unaweza kanifanya nini?
Shida yako ni nini lakini si wewe kama unataka mtu akupigia, mimi sina muda wa kupigia mtu wowote hapa.
Nataka wewe pita ndio ukapike, ukapike.
Sitapiga. Ah, sawa. Sipiki chakula hapa. Wewe na wewe mjomba wako mnataka kunivaa kwenye hii nyumba. Sawa? Kwa sababu mnaona nawaikalia kimya.
Ah, sikio songea sana, unajua mrugurugu hapa.
Nyie vipi bana, msinisumbue akili yangu.
Angalia kama hiyo bangi sote tushagi kuna mdogo wangu, unasikia? Ila useme tumetulia tu. Hataki kuonesha tini nifanye tini nionyeshe mimi ndio mkubwa nilikuwa na wanyanyasa na heshimu kama wadogo zangu, unasikia? Ile heshima nayo wapatia, mnaona kama nafaa bure. Oh, njoo nenda ukapike.
Mumzunze huyu hapa.
Ah, sitaki kuongea sana.
Huyu ndio mtamsumbua, mimi sina muda wa kupoteza.
Nenda ukapike.
Tena mshaniharibia siku. Hata huko kwenye nilikuwa naenda sitaki kwenda.
Sitaki kubisha, sitabishana wewe sana. Ah, unaanza roho za nani? Ndio dada yako. Unaanza roho zake.
Kaka nataka niende sehemu.
Sio tu unataka kusema nini naongea unataka kwenda sehemu.
Soe.
Nioe. Sasa nioe, unaona unafanya nini hapa? Uzuka nipigia hadi nioe.
Sijui kupika mimi.
Sikia.
mjomba ni mama, mazuri ni wafunze na mabaya ni wakataze.
Ni mtu kwa akalia chini unaona mtu ana akili. Hata anatembeza kichapu nyumba yote. Mswanji kwangu ni nani? Aswa unanigunia.
Nitamwambia mjomba.
Mjomba ni mama,
Nitamwambia mjomba.
Ando atanifanya nini?
mjomba ni mama, mjomba ni mama, ni mama, ni mama.
Sasa nipigie unanichukulia akili.
Mjomba ni mama, mjomba ni mama, mjomba ni mama, mjomba ni mama, ni mama, ni mama.
Ndagonga sana. Oh yeah. Ah. Sasa asubuhi. Hey babe.
Hey babe.
How are you?
I'm good.
Sawa.
Yeah.
Karibu. Unakuja na wewe ulikuwa kupigia sana uko unaonekana wewe.
Yaani unajua mjomba jinsi anavyonisumbua.
Uncle wako anakusumbua sana.
Anisumbua sana yani mpaka na yule mzee vipi?
Karibu.
Asante.
Ah, yaani unipigie kwa lala na kunitaarifu baby, unajua sijaandaa kitu. Ungeniambia kama uko nakuja, ningekuandalia surprise.
Nilijua tu bado unalala. Surprise gani?
Baby, unajua nilikuwa kupigia masimu lakini hukupokea.
Si mjomba bebe. Yaani ananisumbua.
Ah, Gift.
Ananikera mpaka. Yaani nahisi hata kumuua.
Unajua nishakumisi na kupigia masimu hata niona hata sura yako, you know, kwanza unapendeza.
Asante, nakumisi pia.
Kwa sawa.
Yaani niko sawa, sijui wewe.
Thanks.
Sijui wewe.
Kitu kwa sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Kama anko hakuna kusumbua nini nikwambia tu mimi nikuibe tumalizane humu humu.
Tatizo yenu nyewe mnakuwa waongo. Hivi ushakula nini?
I mean, Ah.
Ushakula nini?
Si unajua, you know. Nilivyokuona tu yani sitaki hata tamani sijakula hata kitu yani. Si asubuhi hata chai unajua.
Acha uongo. Kweli. Mtajua na nini? Mtajua na nini?
Sijakula nimeshakumisi. Angalia. Sio kwanza nimeshakumisi sana unajua hivi.
Kweli. Mimi pia.
Kweli.
Kweli.
Ndio kwanza basi tuingie chumbani kidogo hapa. Alafu mengine baadaye sasa.
Haya.
Please, please. Okay.
Lakini unajua yule mjomba atakiwasha kule, mimi namuogopa.
Angalia. Dakika hata mbili. Unasikia wewe? Mbili tu.
Okay.
Sister Chidre, Sister Chidre, why you cheating your uncle? Sister Chidre, Sister Chidre. Sister Chidre, Sister Chidre, why are you disturbing your uncle? Sister Chidre, Sister Chidre. Kiki mikiki hapashikiki, nyumbani mtiti hapakaliki, yani wako pesa na marafiki wabaya. Ninayowafunza wafunziki, ninayowakanya wasadiki, ila hii dunia itawafunza mwaya.
Ungimishisha nibangezele mani ile jikuli. Ah, mimi vitu gani hivi mnatokea ndani yangu?
Ah, ni bora kwanza umefika Selemani.
Nipo kuniambie.
Ikaa kwanza chini kwanza tuongee kitu kimoja.
Shega. Sio lazima nikae chini na wewe kitu ndani yangu.
Unaona nini?
Kuna mambo yangu sio lazima uyajue.
Ah, so sasa unajua ni aje? Yaani hali za niko naona wadada zako wanaweza nifanyizia humo ndani. Mimi sijafurahiwa nayo.
Wanani? Sister.
Yeah.
Chana nao mko najua mambo ya familia yenu sihataki kuyasikia. Mimi mwenyewe hapa ilikuwa mchana nikikumbuka na wewe nisongee ugali alikataa. Sasa mambo ya familia yenu nimeshachoka, sitaki kuyasikia. Nasikia.
Sasa hiki kitu wewe unakionaje? Maana kitu cha wadada zako wanafanya.
Hakuna naweza nikaona wewe anahusu nyinyi.
Wafanye kitu kizuri kuhusu kabisa.
Amna mambo ya familia yenu, mimi na familia yenu wapi na wapi. Nakuja ninalala najitokea zangu nashinda huko. Sijui na familia yenu na mnikome.
Kwa hiyo mimi mbaki ni saelela mwenu nyumba kumbuleni vitete bibi.
Hivyo ni vya kwako, usinitegemee, utanitegemea mimi nani yako?
Eh?
Unanitegemea mimi nani yako?
Aselemani.
Nani?
Yaani mimi natoka kazini.
Mama, baba amekufa, yani mniache niishi nilivyo, yani ninavyotaka mimi. Sio mtu tunapangia mambo ya kuishi. Anko, nini yangu?
Ah. Yaani mimi niwalipie kodi, mimi niwalipie kila kitu. Alafu tena mimi tena niwe nawapikia.
Inakuhusu wewe. Alikwambia utulee nani? Alikwambia unilee nani? Nikulazimisha unilee.
Ah.
Ah, anko, acha mambo nimekuja kwa acha mambo ya shari ni asubuhi, tusumbue sumbuane anko. Nasikia, nimekuja kwa wema, sitaki fujo.
Poa. Hakuna shida Selemani, hakuna shida ndugu yangu.
Sio mambo ya kutaka shida haya anko. Ni asubuhi, sio tunasumbuana asubuhi.
Hakuna shida.
Ah, anko.
Dunia na mambo mengi kabisa.
Ya kwangu hayo.
Yaani kwa gisi vile nimewalea hao watoto, yani nimeshangaa sana wao kugeuka hivi. Ah. Ulimwengu. Ah, sio poa. Laiti ningejua, yani singekubali kuja na.
Sister Chidre, Sister Chidre, why are you disturbing your uncle? Sister Chidre, Sister Chidre. Usiku mnatoroka na kwenda kuruka tumajoka. Sister Chidre. Oh, maneno yangu mtakumbuka, ipo siku mtaja kujuta. Sister Chidre. Oh, hata vyombo tu kuviosha mnanikatalia kabisa. Sister Chidre. Sister Chidre, Disturb your uncle. Sister Chidre, Sister Chidre. Kiki mikiki hapashikiki, nyumbani mtiti hapakaliki, yani wako pesa na marafiki wabaya. Ninayo wafunza wafunziki, ninayo wakanya wasadiki, ila hii dunia itawafunza mwaya. Lini atafika mwisho? Maana hatima ni kifo. Nife mfurahi, mjidai, muwe free. Ama tufanye hata hivyo, nife mjidai, furahi.
Jambo.
Jambo Kyoto. Yaani nyie mnafurahiwa mimi kuwa naosha vyombo?
Sasa hapa hivi nishafanya nini? Cha.
Ushafanya nini?
Basi uoshe tu. Kwani ukiosha unakufa nini hapo hivi? Hapo hivyo ulibanuka mnofu tu sio sana.
Yaani wewe subiri mama. Hii nyumba nitawaachia nayo hii. Nyie subirieni tu.
Wewe oa tu. Haujaoa pale kote unatusumbua sumbua tu mnafujofujo za kila siku. Yaani mu nyumba.
Ni mochu ikonda ine juu yenu. Afu wewe unakuwa unaniambia vitu kama hivyo.
Yaani wewe na kaka mshatusumbua mu nyumba. Yaani mnatusumbua. Yaani tukitoka fujo, tukiingia fujo, tutaanza kulala huko nje. Mwishi manyote na vyangende. Eti sisi hatukwagi.
Kama utalala nje ni wewe mama, kuwa free.
Tutaanza kulala. Msianze kusema.
Hakuna siku tena atakuwaga nakwambia kitu mama yangu.
Na mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya kitu cha maana sana kwa sababu nishachoka na mambo yenu. Natamani hata niolewe.
Ishi utakavyo.
Sasa mwa mjapiga huko.
Utakavyo.
Sasa mwa mjapiga huko.
Nani ngoro mwana nani akusikie?
Kwani kuna shida mtu mjomba kumpigia wapo wake?
Yani ile tenda ni mmoja yani.
Ini mjapiga mnasubiria subiria tu sisi tupige, hata tutapiga, mimi sitapiga.
Wow.
Unajua baby unajipoteza sana. Unajua nakutafuta kila siku baby. Unielewi na mimi ni mwanaume nahitaji vitu mbalimbali. Niko naishi bachelor au lakini hauelewi yani. Nakupigia simu baby nishakumisi sana.
Nakuelewa shida mjomba anazingua sana.
Njoo maana zingua wapi? Unajua wengine uko nazingua baby. Kila sasa unaweza ukatafuta hata njia ya kumtoroka kidogo tu tuna have hata good time hivi baby.
Mjomba anafunga yani hataki mtu atoke nyumbani, muda wote uko nyumbani.
Kwani mjomba wako atakuwa yeye? Atakuwa yeye. Unajua mimi kata nikuoe baby. Kula kwanza. Baby. Tumia kinywaji baby.
Wapi?
Sina cha kunanza, unajua hiyo machips sisi mabachela baby.
Naelewa.
Ila mwana mtu unakuja tu unanipigia baby. Unajua nilikuwa ndio kazi na njaa na kuja na njaa baby. Sasa unajua ilikuwa inaniboa sana, yani kata steam. Na wakati wewe upo.
Nitajitahidi ila mjomba anazingua sana.
Kwanza unapendeza wewe.
Asante.
Mtoto mzuri. Mabuba wa moyo wangu.
Uongo.
Smile kwanza, smile angalia. Napenda tabasamu lako.
Asante babe.
Baby unanionyesha kumisi sana so. Angalia. Ndio niko kidogo.
Hapana, mimi sipendi.
Baby please, angalia, please angalia. Unaona wewe? Yaani hujanimisi ndio? Sasa wewe unatakaje yani?
Nimekumiss.
Unajua mimi nataka nikuoe afu unaanza kunizingua.
Si ndio subiri unioe.
Hapana, hivyo hivyo unajua nini? Mtu anataka kwanza tunazoeana moja mbili tatu, afu mengine baadaye. Tuachane kwanza na hiyo njoo kwanza. Tena kwa nini please. Baby. Mbona unanuna?
Your uncle, Sister Chidre, Sister Chidre.
Twende.
Sister Chidre, Sister Chidre, why are you disturbing your uncle? Sister Chidre, Sister Chidre. Usiku mnatoroka na kwenda kuruka tumajoka. Sister Chidre.
Wewe Zawadi, njoo.
Oh, maneno yangu mtakumbuka, ipo siku mtaja kujuta. Sister Chidre.
Hivi unaweza ukaniambia unatoka wapi mida hii?
Hii anko natoka kutembea.
Afu usiongee na mimi ya kudeka, unajua hivyo? Unatoka wapi mida hii?
Natoka kutembea kwa rafiki yangu.
Unatoka kutembea kwa rafiki yako. Ndo mida hii.
Tuko Marekani muda wote mtu anatembea.
Zawadi emumolonda muipata meno yese. Unaona? Kwa sababu kama nikuambia nishawaambia sana na nishawashauria sana, lakini mko naniona mimi ni mkosefu na wakosea, siwapendi. Ningekuwa siwapendi lakini ningekuwa na nyia hivi. Kama niko nawaambia yoyote, Kwa sababu nataka mwe vizuri watoto wa dada yangu.
Sasa anko, mimi nimefanya.
Hapana, umefanya nini? Hivi unaweza ukaniambia umetoka wapi mida hii?
Si nimekwambia natoka kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo mivalio.
Na mimi nafanya.
Lakini nyinyi Marekani mnaionaje hii? Zawadi. Mnanishangaza sana. Ambacho mtapata ndugu yangu, fani waambie Kile mtapata. Sitaki kuingilia na sitaki yani mnihusishe kabisa kwa sababu mwenendo wenu nyinyi na dada yako. Naona mienendo yenu yale mnatembea sio mienendo tena ya binadamu.
Anko, una matatizo
Zawadi. Matatizo gani? Mna matatizo gani?
yake.
Naona hii nyumba nitawaachia tu. Kwa sababu ni wewe ni dada yako ni kaka yako, hakuna mwenye anaeleweka katika hii nyumba.
Anko, mind yako business. Achana nayo.
Ni mind yangu business eh?
Yeah.
Sawa mama, nisha mind yangu business, hakuna shida. Kile mimi nitakwambia, kile mtapata. Mimi kama mjomba wenu sitaki mnihusishe. Kwa sababu mwenendo naona eneo mnatembea nyinyi na dada yako ni mwenendo tu wa umalaya.
Anko, tupe amani, muda wote fujo, muda wote fujo. Ah, nishachoka.
Yaani ninavyojaribu kuwashauria naona na waima amani.
Yeah. Yeah.
Ishi mnavyotaka. Lakini maolongo makungwela nyungo wane mwiyo. Wa yani totenda meno ese basi totenda longe to beni bana banga chongo. Dada wado ashikeli ne tabu kabisa, no tabu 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 kabisa.
Kwa nini unajua nilikuwa nishakuwa mzito sana lakini nishakuwa sawa. Nimeshukuru sana baby, unajua movement kama hizo ndizo nilikuwa napenda sana. Kama nilivyokuambia baby, nataka nikuoe. Niko serious kukuoa. Unaona? I want you to be my wife. I want you to be happy. Wengine wanani hawa? Nataka kuniharibisha moment na mke wangu bro. Unasikia baby? Kwa hiyo ndio mimi nataka nikuoe kama.
Wife Red Heart.
Usijali hawa. Baby, what's wrong?
Hivi unaweza kuniambia wewe mwenye anakupigia simu ni nani?
Ni demo rafiki yangu baby. Mimi nitaenda naye wapi?
Demu wa rafiki yako nani unamsave wife?
Si ni mke la kishem baby. Kwa serious, wivu za ajabu hizo.
Ushemu gani yuko? Wewe unataka kunichukulia mimi poa.
Angalia baby.
Unanichukulia mimi poa, sio?
Sikiliza mimi. Mbona unakuwa panic? Kaa kwa calm down.
Hivi ni nini ambacho unakosa kwangu mpaka uanze kufanya mambo kama na haya?
Calm down baby.
Kwa sababu nakuamini ndio maana uko unafanya hivi.
Nisikilize kwanza.
Usiniambie mimi ni calm down kwa sababu ushanisirikisha ya kutosha sana.
Hapana baby, calm down. Kwanza mtu anakusikiliza mtu wake. Sasa unakaa una hapana.
Niache huko. Hivyo kuna nisikize nini?
Shemeji yangu huyu.
Sina cha kusikia sasa hivi.
Angalia, calm down baby.
Au nikitoka hapa siwe kunitafuta kwenye maisha yako huko.
Tuyamalize baby, tuyamalize.
Nyumbani unisumbua panapo na wewe kuja kunisumbua.
Hapana baby, calm down.
Tuyamalize nini?
Angalia, sikiliza kwanza.
Pokea simu nisikie kama ni nani. Unamsave wife hapo hapo unakuja kuniambia eti sijui demu rafiki yangu, nikuelewe nini?
Baby, wewe hutaki kunielewa?
Hivi umekosa kwangu nini?
Hapana baby, mimi najua kila kitu. Angalia kwanza unavyokasirika, upendezi hata.
Hivi kwa nini nyewe mnakuaga hivyo? Mtu anajitolea kila kitu lakini bado unamchukulia tu poa. Kwa nini?
Kuna mimi sikupendi lakini baby mimi nakupenda sana.
Maagizo yote unaniambia nitakuoa, nitakuoa, unanichezea huko unanichezea.
Hapana, nikuchezee mtoto mzuri kama huyu nakaaje baby?
Huko unanichezea. Huko unanichezea, niko nakwambia hivyo.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Nisikie nini?
Calm down, angalia baby.
Nisikie nini?
I can explain. Sikiliza nikwambie.
Kwa explain nini? Utaniambia nini?
Sikiliza kwanza baby. Huko naenda wapi?
Utaniambia nini?
Huko naenda wapi?
Niache niende kwetu.
Angalia.
Niko nakwambia uniache niende kwetu.
Tuyamalize, tuyajenge mke, tuyajenge. Tuila mwana mama, tuyamalize. Eh?
Ukiongea na kusikia.
Tuyamalize baby. Ule mimi si mtoto mzuri kama nini tena kina mke kama hiki. Huyu ni shemeji yangu tu. Mimi sizingatie nacho hiki baby. Eh?
Shemeji yako nani unamsave hivyo sasa?
Si ni mitani tu kimitani baby. Wewe
Mitani gani? Hiyo ni mitani gani?
narizika na wewe baby, mtoto mzuri, eh? Mtoto shombe shombe. Acha na hivyo baby, ah? Njoo kwa tuyamalize. Niko tuna having good time hapo, nataka tu tuharibisha siku nzuri kama hii tu tuiharibishe na tupatie jirani faida gani, eh?
Acha iharibike.
Wanaona tunavyozungumzana zungumzana zungumzana tunapatia na faida gani?
Iharibike tu, mimi sijali. Kwa sababu haiwezekani unifanyie mambo kama haya.
Eh? No baby.
Unajua ni kiasi gani mimi nakuheshimu?
Njoo kwanza, njoo kwa tuamalize, angalia kaa kwanza, eh?
Unajua ni kiasi gani mimi nakuheshimu?
Hapana baby, mimi nakupenda sana. Nakupenda, I love you so much. For real. Mwanamke mzuri, wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu baby. Mimi nataka nikuoe. Trust my maneno yangu baby. Okay?
Nitakuamini aje?
Eh? Kaa hapo tu, kaa vizuri, kaa vizuri.
Nitakuamini aje?
Kaa vizuri, mkiacha kununa. Ona, haupendezi unavyonuna baby. Haupendezi, okay? Cheka kwa. Cheka.
I love your smile. Kasa kwamba tunamaliza. Okay baby, okay? Forgive me, yule si nani asikupatie hofu. Mwanamke anaona kama hawajielewi. Mimi na wewe mtoto mzuri, mtoto wa chuo. Ah?
Unanionaje?
Nakuona baby.
Okay.
2000 umuume tunatoka zetu baby. Eh? Chanawa hawana kitu, okay?
Gisi unajisemesha sasa.
Mimi pana kwako nimeoza mama, nimekufa mazima.
Unavyojisemesha. Unataka nikuamini? Nafsi.
Yeah. Unachonipa bibi, hakuna mwingine atakanipa, hawa ni wake, hakuna, sioni mwingine. Dunia yote nataka hata wewe upewe, okay?
Okay. Bwana kitu.
I promise you baby, nakupromise yani. Nakupromise kweli nitakuoa baby. Nitakuja kwa anko wako tuyamalize. Ndio mimi sipendi tunavyozozana Suzana.
Kweli. Kweli.
Haina faida baby.
Kweli.
Yeah, deep down nakupenda sana, okay?
Okay.
Okay. Twende wapi? Twende wapi? Baadaye tukitoka hapo tuende wapi? Au tena kwa anko wako?
Nyumbani.
Tena nyumbani.
Yeah. Pia natafuta sana.
Tungea tingine na vitu mara moja baby. Yeah. Baby,
Ndio.
unajua uwepo wako katika maisha yangu najifeel sana niko mtu wa kipekee sana, mtu tofauti sana. Unasikia? Na kama nilivyokuahidi mwanzo kwamba nitakuoa, niko nataka kuchukua kabisa, tuanze maisha pamoja. Maana uniburudisha sana kwa kila engo. Nazidi kuwa proud sana. Nasikia mtu mzuri. Ona smile, eh? Okay? Na ninapanga kwenda na wewe Miami kwa tu enjoy bata zaidi. Na kwako tuzingue vitu vyetu. Unasikia?
Yeah.
Asitoke katika Steve. Kidogo niambie moja mbili tatu. Ase awe mtu mzuri.
Kila kitu.
Na suni nilisahau na kuandalia gift mzuri. Utaipenda. Beautiful gift ya. Tuonane kesho sile sehemu yangu nitakupatia gift ya mzuri, okay?
Kweli.
Nakupenda sana. Niko serious baby kwa ajili I will do everything for you. You know? So nataka kuoa. Lengo langu ni kukuoa. That's my mean. Ni kukuoa. Mtu mzuri kama wewe. Ona lips hapa anashinda unaona. Ndio. Si ndio? Okay? Mimi kujisikia furaha kuwa na spend muda na wewe. A good time. Wewe usikie furaha kukaa na mimi. Sasa unaona ankupita naye yule anko. Kwani atakuwa yeye anakuletea.
Ananisumbua.
Lakini kwa sababu mimi sinajua vitu vinawake vingine sio vitu vyangu.
Sio vitu vyangu.
Mimi sinajua. Sinajua baby.
Sio mambo yako.
Wewe type kabisa kinachochunguza. Au sio baby?
Yeah.
Sara, Sara wangu, mtoto wa mama, utanitoa roho.
Hey.
Utanitoa roho mtoto wewe.
Jamani mama, jamani mama, jamani mama, ni mama, ni mama.
Baby,
Abe.
nimeshukuru kwanza kwa uwepo wako baby. You know, mtoto mzuri kama wewe. Yani baby, anyway, wewe ni fundi baby.
Yeah.
Ni fundi sana yani. Yani na appreciate kwanza baby, you know. I appreciate sana. Huwa unacheka baby, eh? Nimefurahi sana baby. For real, okay?
Sijapenda mimi.
Unapenda tena aje baby?
Mimi napenda unioe.
Takuoa mtu ukifikia baby. Si unajua hii maana siku hizi 20K, so bado najipanga soon mimi nitakuja kutoa posa hapo kwenu baby, okay?
Na mimi nitasubiria hadi uje toa posa.
Amna kiba mara moja mara moja baby. So, tukutane tunazoeana baby, eh? Please.
Mjomba ataniua.
Eh?
Mjomba ataniua.
Atakuwa
Yeah.
kuhusu aje sasa?
Hapendi nitoke ndio nikifika huku nachukua muda mrefu. Unajua nikifika nyumbani hata niuliza nilikuwa wapi.
Ah, usi ni mtoto wa kike baby, unajua kisa kumdanganisha. Come on Sara.
Hakuna.
Mtoto wa kike wewe. So hii inakaje?
Haya baby, hakuna shida, nakuamini. Mimi nakuamini.
Ninaamini. For real?
Yeah.
Takuwa baby, usiwe na shaka yani. Usiwe na wasi na mimi. Yani later on lazima nikuoe.
Okay baby, mimi naenda hivi mjomba hajatoka kazini, napenda niwahi.
Ah, baby, sasa hivi tunataenda baby, na mimi kwa furaha uwepo wako hapa eh?
Na unajua mjomba akitoka akinikuta siniko.
Unaona unaanza ni tunataka tuniache peke yangu. Nataka kuniacha solemba baby.
Ndio maana nakwambia uoe.
Ah, muda baby, bado ni eno saa bado niko tafuta franga baby. Takuoa mtoto mzuri. Yaani mtoto mzuri yani lazima. Of course. I promise you baby. Lazima nikuoe, okay? Okay.
Ndio.
Sawa tu basi kama unaona utamu yangu kwako. It's okay next time baby, lakini unajua wengine kwa nakuandikia vyangu unakaa kujibu. Sipendi hivyo baby. Mimi nina wivu baby. Nina wivu sana.
Sijali, nitakuwa najibu kwa muda.
Okay?
Ndio.
Alright.
Yeah.
I get ready basi when basi. Okay?
Okay. Bye.
I love you.
I love you too.
Really?
Ndio.
Okay.
Bye baby.
Bye.
Sara. Sara. Wabutumu ngwene?
Jambo.
Unauma?
Ya,
Unajisikia nini?
Sikia tu vibaya, chovu chovu.
Ah, ongea sawa Sara. Uchovu uchovu. Uchovu gani huo?
Sikia vibaya tu.
Unajua mimi sijakuzoea kwenye hiyo hali. Niambie.
Sikia kama kichefuchefu, kutapika, nasikia kama tu.
Ah. Ongea sawa Sara. Ongea sawa.
Yeah.
Niambie vizuri maana mimi sijakuelewa jinsi unavyoongea.
Mjomba, siko sawa, yani kifupi.
Hauko sawa?
Nasikia vibaya sana. Yaani nasikia kama hata hivyo kisi unaongea ongea unanipigia kelele.
Ah. Ah, basi mimi nitaongea yangu nini? Sina cha kuongea, fani subiri kaka yako akija ndo nitamwambia akuulize kwanza na yeye. Maana mimi nashindwa kuelewa. Hiyo sio mimba lakini sana.
Sasa Sasa masuala mimi ametoka vita na lakini mjomba.
Sio kaniambia una mimba.
Yaani mtu asiumwe mimba.
Ninayowafunza wafunziki, ninayowakanya wasadiki, ila hii dunia itawafunza.
Okay, hakuna shida.
Lini atafika mwisho? Maana hatima ni kifo. Nife mfurahi, mjidai muwe.
Angalia. Baby, angalia. Unajua nilikuwa shakumisi sana. Twende basi hata kidogo mara moja. Ah, ukisema uko sawa, why baby eh? Angalia. Angalia. Ugaje, nani tu kidogo.
Siko sawa leo. Kwani unaweza ukasikia mtu akikwambia kama yuko sawa?
Huko sana nini sasa? Wewe unataka kuniharibishia nani sasa? Kuniharibishia si. Asi ai.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Tumalizane kwanza ndio mtaniambia.
Ulifo tuongee kwanza.
Vitu gani tena? Vitu gani hivyo?
Yaani wewe huwezi sikia kile mimi nakwambia.
Ah.
Unajua hivyo tu.
Baby, come on. Tutaongea baadaye tuki.
Nataka nikwambie kwanza, usiniambie mimi ati ni kama niende wapi. Tuongee kwanza. Jamaa bwana nataka kukuambia, nikimaliza kuongea alafu unaweza ukasema sasa.
Ah, kuna vitu vingi na wewe.
Niruhusu. Niruhusu niongee. Tatizo nini?
Ehe. Ah, tutaongea baadaye sasa, tutaongea baadaye.
Tutaongea nini? Ulifo tuongee sasa hivi, nimalize kuongea ambacho kimenileta na wewe utaongea.
Kitu gani cha maana kuzidia ninachokuambia?
Kwani nani mwenye alikutafuta? Si mimi ndo nimekutafuta. Nataka kuongea na wewe.
Haya basi sema.
Sasa ndio umeongea. Sasa
Chap chap. Chap chap nani? Sasa mtoto mzuri unaona? Leo nishakumisi.
leo mimi kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba
Sema, wewe wangu mimi amkuna kama usemi. Baby sema.
kitu ambacho nataka kukuambia kwamba mimi ni mjamzito.
Ujauzito? Sijakusikia vizuri, unasemaje?
Mimi ni mjamzito.
Sitaki utani, mimi sitaki utani. Niko serious, mimi sitaki utani, sitaki kutana na wewe, hatushimbuli hapa. Hatushimbola. Hatushimbuli kabisa. Ujauzito una sound ni sound mkichwa vizuri. Ujauzito Wa nani? Ndio ningekuuliza tu, wa nani?
Hivi kuna siku nishawahi kukaa na wewe chini nikaanza kuelezea mambo kama haya. Na kama nimeongea nimemaanisha na namaanisha wanani kama sio kwani hapa mimi naongea na naongea peke yangu au naongea na wewe wa
Sara. Sara. Angalia. Naona nimetulia kwa sababu ni changanya akili yangu. Yaani vitu kata kwa mimi vyako unaniambia vitu vya kipuuzi, vitu vya ujinga. Huu ni ujinga huu. Unaniambia vitu vya ujauzito.
unasema huko unasema nini?
Nakwambia hivi. Huo ujauzito si ujui.
Nini?
Si utambui. Haja kuja kunichanganyia mafaili hapa. Unajua kwa nikoroga kila unajua sometimes unani confuse, you confusing me, eh?
Sasa kama wewe umekonfuzika, mimi nimechizika.
Usinipande, usitaki kunipanda.
No, inafaa tuongee kabisa, tuongee.
Uko unataka kunipanda.
Kwa hiyo unaweza kuniambia mimi kama kwenye mahusiano na nani kama sio wewe?
Utaongea na nani kuhusu nini?
Mimi nakufuata kiupole, unaweza kuniambia mambo sijui eti kama sijui nini na nini.
Uko unanipanda mimi? Unanipanda? Nakwambia hivyo, huo ujauzito sio wangu.
Ni wa nani sasa?
Maana nilikuwa kuelewa. Maana una kidogo tu nikikupigia simu we unajileta. Paka kidogo we, mbuzi tu kidogo unajileta.
Kwa hivyo ndio kisi unaweza kuniambia leo.
Kama vile unitegeshea tu kwa sababu mimi sikuwa kuelewa. Unajua? Unajua sitaki kunipanda kichwani. Kama hiyo mimba ni yangu, nashukuru.
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea. Kwa hiyo ulikuwa unanichezea.
Sikuwa na malengo na wewe. Sikuwa na malengo na wewe. Mimi nikwambia sikutaki.
Yaani pale ufurahi mimi nakuambia mtoto unakuja kuniambia mimi masuala kama haya eti kama sijui nini na nini.
Sina. Ukiniangalia, look at me, angalia, niangalie vizuri, niangalie vyema. Ukiniangalia mwanzo chini kwanza dread zangu ninavyo shine, una mimi nataka vitu vya kitoto. Ukiangalia maisha yangu tu, una mimi niko sera za vitu vya watoto. Vitu vinakuwa nachukia kusikia katika maisha yangu ni vitu vya watoto.
Kwa hiyo umechezea maisha yangu alafu unaniambia eti kama mambo ya kitoto. Mimi niseme nini?
Mimi naona mwana kwa jileta.
Pale mimi kuhuzunika, wewe ndio unahuzunika, unahuzunika nini?
Swali mimi naona mwana kwa jileta.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najileta.
Mbuzi ulikuwa jileta. Kwanza hayo maswala sitaki kuyasikia. Unasikia? Unasikia? Sawa, umesema ujauzito ni wangu. Nifanyeje? Nifanyeje ndio swali, nifanyeje?
Kwa hiyo hujui cha kufanya.
Nashukuru kwa ujauzito. Au kuambia hivi kwa sababu mimi nilikuwa kuchukulia tu kahaba, nilikuwa kutumia tu kwa matumizi yangu, lakini mimi siwezi nikadate na nina mtu wangu mwenye niko serious naye, mwenye soon nitaenda kuoa, lakini wewe hamna, siwezi nikapoteza muda kwa sababu hata mavazi yangu wala kuangalia tu. Sitaki kusikia maswala yako. Mbuzi ulikuwa unaleta kila siku, mbuzi unaleta, ulikuwa unataka nifanye nini? Hayo
Mimi mtu nani mbuzi? Mimi mbuzi.
unanipiga.
Wewe una wazimu nini?
Bitch, unanipiga. Unanigusa?
Nakugusa.
Unanigusa mimi?
Ama unataka nikupige ingine ndio ujue kama mimi sichezi na wewe.
Toka mama, toka.
Wewe vipi? Kwani sikwambie ukweli? Nisikwambie ukweli. Unanifukuza kama nani?
Sara, unanipanda mimi Sara.
Kwa sababu ni kwako ndio maana nakupanda.
Unanipanda mimi? Unanijua?
Nakupanda.
Sasa nilikuwa kwambia hivi, kwa taarifa yako, nilikuwa kutumia, sikupende, sikutaki, mtoto sio wangu.
Sasa upende usipende mtoto ni wako na utamlea. Kwani nini?
Sasa nikwambie sasa. Huyo mtoto ukimzaa, kama utamuua, kama utamzaa, mafu, abinihusu.
Mtoto wangu nitamzaa na nitakuletea wewe ndio baba yake.
Why between my life una my life between my life unakuja unaleta leta vya kitoto, vitu vya utoto.
Mpende your life. Uko na life gani? Ni life gani ambayo uko kama uko unakataa watoto ni life gani ambayo uko?
Mimi ni bachelor. Angalia dread mama.
Na utamkumbuka utakumbuka.
Toka mwangu utakumbuka nani? Sitaki kumjua.
Uko unanifukuza kwako.
Toka mwangu kahaba wewe.
Kuna nini hapa?
Nilikuwa kutumia tu.
Kuna nini cha ajabu?
Ulikuwa biashara tu.
Nani biashara?
Biashara.
Niko nakwambia hivi.
Biashara tu unakuja unaleta usenge. Huu ni usenge. Unaleta vya mimba. Between my house you unaniambia yako ya mimba. Are you stupid? Are you mad?
Boy wangu,
Nigga. Mi bado bachelor. Hata ni ile ujana man.
usiku mnatoroka na kwenda kuruka tumajoka. Sister Children, oh, maneno yangu mtakumbuka, ipo siku mtaja kujuta. Sister Children, oh, hata vyombo tu kuviosha mnanikatalia kabisa. Sister Children.
Lakini mimi nilishinda kwa sababu gani? Nilikuwa kuona nyuma hivi, nikaona kile mko nyuma kabisa. Hapana. Kwenye mchezo ndugu yangu. Niwaambia hivi nimevianza hivi kule hivi. Nimevianza 1960 bro. Jamani nawaambia hivi.
Nishafanya miaka 9 kwenye mchezo lakini hawezi kunishinda mimi.
Bro, ndio vipi?
Mm.
Salama tu. Kwenye ile game mimi nimepiga mwingi bro.
Nilikwambia nyinyi bado watoto wadogo.
Hapana.
Unajua ile game, right? Mimi nilianza 1940 bro.
Mnanifahamu vizuri.
Hebu ngoja kwanza. Subirini. Hivi mnasikia habari kwa town sasa hivi?
Habari gani hiyo?
Ah, bro, come on man.
Na unajua sisi nani, unajua busy na kazi ndugu yangu.
Ah. Madada zetu wa Selemani, kwani hawafahamu?
Ah, dada yake wa nani?
Wale wana nini? Wale maliza high school siku mbili.
Bro.
Wamefanya nini? Wameibwa au
No. No, sio bro.
Oh, nimewapata.
Umewapata?
Oh, ndio dada yake za nani hao? Kama ndo nani?
Selemani?
Selemani, Selemani.
Yeah, Selemani, yeah.
Nimesikia tia hapa town wana sijui wanatoka na Patrick.
Patrick, huyu jamaa wa
Afu wale wako mimba bro.
ya Patrick. Oh,
Ngoja subiria kwanza, maana unamaanisha dada yake wa Selemani.
yeah.
Sasa dada yake na Selemani na dada yake wawili.
Sijaelewa bro, sijaelewa. Yeah.
Mbona maanisha watu wamepewa mimba na Patrick?
Mimi hizi habari yenyewe nimepewa tu, nini habari nimesikia sasa hivi unasikia? Nimepigiwa simu tu nikaambia tu dada yake wa Selemani wana mimba. Nao wamemaliza masomo siku hizi mbili tu. Alafu tena kibaya zaidi sasa. Ni mwanaume mmoja alikuwa atembea na watu wawili.
Nabii kulikuwa habari eh? Kulikuwa habari ya nini hii ya mamake kufa, mamake Patrick kufa, babake kufa, walikuwa wanaishi na mjomba wao. Sasa walikuwa wanamsikiliza mjomba wao bro. Unaona?
Kwa hiyo wewe unasemaje kwanza kuhusiana na hilo swala, kwa sababu kusema kweli ni kitu kitaleta aibu kwenye jamii. Alafu huyo jamaa ana tabia mbaya sana kutuharibia dada zetu.
Takao Selemani bro alikuwa anajitapa eti dada zangu wataenda college.
Alafu bro, nasikia huruma sana.
Yeah.
Alafu hivi unamjua ule binti anaitwa Anita?
Anita.
Ex wangu ule bro. Kibaya zaidi tena Patrick anataka tutembee naye bro.
Anazingua ndugu yangu.
Bro.
Hapo jamaa.
Unajua
Hebu tuongee kama wana madole wa dada zetu hapa town bro.
yeah.
Tunawaheshimu sana. Unaona? Tunafanyaje kuhusu jambo bro? Kwa sababu hizo mimba za mtu mmoja, alafu tena familia moja. Au senge bro.
Bro, siwezi kudanganya bro.
Ndugu yangu, kwa kitu kimoja, najua mambo kama hayo waga yaingii. Kwa sisi hapo ni kuangalia tu, tutaona tuone wataishia wapi.
Ne.
Maana hii ni hatari, mwanaume mmoja na ikiwa
Yeah. Ni hatari bro.
Tumfanyie jambo bro. Tumfanyie Patrick jambo. Selemani naye cheese bro.
Lakini kuingilia
Anaje kuitwa dada yake wao.
vitu vya familia bro, so easy bro. Siwezi kudanganya bro.
ndugu yangu, bora hiyo haya mambo bora tuyaache tuende hivyo.
Yeah.
Familia wenyewe watajua jinsi watakavyofanya.
No, uncle.
Kinachoniuma zaidi Selemani ni rafiki yangu wa karibu sana bro.
Sikia, sikia. Uncle amewashinda bro. Amewashindwa. Unaona?
Basi poa ndugu yangu, poa.
Hebu unaonaje tupige gym kidogo au turudi ndani tena niwaoneshe nyinyi wafala bro.
Mchezo mwingine, mchezo mtu mwingine.
Au mwezi nyinyi.
Ah, nyinyi watoto wadogo bwana.
Unaonaje tuende kwenye chumba?
Kwa hiyo kile chuma tunajiamini.
Kifua gani hicho? Hiki kifua hicho.
Tunajiamini.
Hiki kifua. Hebu tuingize.
Chuma.
Alright,
Ona kifua gani?
mimi siwezi kudanganya bro. Mimi
Unaniweza? Kwa kifua hicho.
siwezi kudanganya bro. Mimi naenda kulala bro. Naenda nioge nilale. Mimi kama mtafanya hivi vitu.
Kwenda kweje bro?
Ndugu yangu.
Tunaondoka.
Unajua kazi kesho mwanangu.
Sasa ndugu yangu, naona mida imeshaenda, kwa hiyo utapambana ndugu yangu.
Yeah.
Basi poa bro.
Poa man.
Mimi kuna mtu nasubiri hapa anakuja sasa hivi.
Na kuona ila mchezo mwingine wewe.
Mimi sio Patrick, mambo ya Patrick achana nayo.
Wewe.
Jamaa atapiga inawezekana na ukimwi yule jamaa.
Mchezo mwingine wewe.
Ila mimi namsubiri fulani hapa anakuja.
Wapi ndugu yangu?
Kwa hiyo bro.
Na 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 you got it crazy. Yeah. Ah, sijui neno gani niseme, udanganyifu umekithiri. Ah, ama kwa tundu la sindano ndo nipenye, ah, huenda ikabadili ah, mengine.
Baby. Aya.
Hapa nifurahisha au?
Oh my God. Natumai utafurahi.
Okay, niambie basi baby. Mimi huwa napenda surprise, alafu surprise yenye kueleweka, sio surprise za kijinga jinga zinitoa mood, maana hapa niko nakula
Jinsi unaona ya apartment yetu inakuwa kuenjoy tu.
Najua baby, ukisikia lazima ufurahi.
Niambie basi baby, niambie, tell me what's up, what's up, what's good.
Mbona unaonyesha sura hivyo? Unashangaa.
Can you say one more time? Sijakusikia.
Niko mimba.
Can you shut the fuck up?
Unani
Bitch, can you shut up? Unaniambia vya mimba.
bitch.
Uko na mimba, uko mwanani ya mimba. Are you stupid? Are you mad? Uko na mimba ya ujauzito, akili zako ziko timamu kabisa. How do I look? Niangalia ninavyoonekana. Do I look like niko place zako stupid game?
Babe.
Niko serious. Mbona ni vizuri anaanza plaza mimi kwenda kuenjoy, uko anaanza plaza usenge za kijinga hivi. Eti I'm pregnant baby, I'm pregnant. Mtena navyo wapi? Are you stupid? Are you mad?
Wewe ndio unaniambia hivyo.
Of course. Sikuelewi. Unataka kijinga.
How? Siwezi kuwa mimba yako.
Hiyo mimba toa. Takukushauriana za yaani kama unavipiana hiyo mimba utoe.
I think it is
Mimi ndio naambia kitu kama.
Unaniambia nitoe mimba.
Of course, mimi siko tayari. Wewe mtoto utamlala nani?
Wewe uko tayari na wewe ndio ulikuwa unaniambia utanioa.
Nani alikwambia hivyo? Mimi nilikwambia hivyo mimi. Promises zina change. Sikuona future kwako, nilikuwa naona wewe ni mchepuko tu. Wewe ni kahaba tu kama kahaba zingine. Mbona nyinyi wanawake mnataka kunichanganya?
Really? Really?
Juzi juzi kuna kama ni dada kama ni nani, mimi sielewi kama ni nani, kuna nani ana mimba. Mbona nyinyi muelewi? Watu wa kike muelewi yani. Mnakuwa nipatika patika mimba sio zangu. Mimi sizijui bwana. Ah.
Wewe ndio unaniambia hivyo today.
Nakwambia sina vyako vya kusijua eti mimba sitaki kuvijua. Na usitaki kunisumbua akili yangu bro. Nimechoka na mimi. Kila siku ni mimi. Kwani mimi sienjoy maisha yangu? Kwani sienjoy? Kwani sienjoy?
Ya mimba siamka.
Mnataka kila mtu asipende sienjoy.
Ha? Na una panic kwa sababu mimi niko pregnant.
Na panic unaniambia kisenge ya mimba ni usenge. Unaniambia ni usenge. Katika vitu niliambia na kisenge ni hivyo baby. Na kama ni hivyo bwana mimi na viishe wewe mimba, wewe ndio ukatoe wewe.
Done.
Exactly. Yes. Na angalia. La mzee kukwambia nisikilize huko beach, nisikilize kaba.
Bitch.
Nilikuwa kutumia tu. Wewe ni kahaba kama kahaba zingine tu. Yaani mimi si mtu kama mimi, eh? Patrick, eh? Sio jina langu Patrick. Huwa sitabia kwa watu kama nyinyi. Cha kukwambia kusaidia. Can you please leave out my place?
Mimi napeleka mimba yako leo unaniambia mimi niende nitoe mimba.
Utatoka utoke.
Sitoki.
Utabakia hapa.
Subiri nikwambie. Hata nikitoka na kuahidi hakuna mwanamke mwingine atampataka kama mimi.
Sitaki kujua juzi juzi kuna mwingine kama wewe tu, mgonde kama wewe, hana nyama kama wewe, alikuja tu kama wewe.
Nitalea mtoto wangu.
Unataka kunizingisha vitu vyenye havina userious wowote. Siwataki, siwajui. Kila mtu aende.
Hivi wewe ndio kuniambia maneno kama na hayo.
Bro. Sasa unataka nikwambie hivi. Sikutaki, mimba sio yangu. Makesa ndo mimba wako. She? Wewe ndio unaona usenge tu. Wewe uone usenge. Wewe ni wiki huko.
Mjomba ni mama, mazuri ni wafunze na mabaya ni wakataze.
Ala. Kumba.
Mjomba ni mama, mjomba ni mama, mjomba ni mama, ni mama, ni mama.
Nachanganyikiwa. Ningejua ningemsikiliza mpaka na mjomba mpaka anishauri kila siku, lakini nimekosa mimi.
Mjomba ni mama, mjomba ni mama, mjomba ni mama, mjomba ni mama, ni mama, ni mama. Sister Chide, Sister Chide, why you cheating your uncle? Sister Chide.
Wako hawa. Maana ninavyowaona ndani ya nyumba mimi mwenyewe siwaelewi. Jana nimemkuta dada yako Sara huyo amelala hapo, afu maneno anayoniambia mimi mwenyewe hajaniingia akilini. Nilikuwa naomba kwanza waulize kwanza shida ni nini, maana nikiongea naonekana mimi ni mkosefu.
Sara, mimi ongea mchowe, ndo yungo mimi ongea mchowe. Belu kweli ndani yake. Twebu ni buna panya vitu yetu mchimbiana, ano tocheki upole, totaka ni vitu shetu akombana tuiti. Tubele ele kwanza lola ine ono Sara. Nimeongea ona pamo la TV, nimeongea no ono. Nimeongea mchowele kweli.
Tabia kweli. Kuna ukweli wote hapo.
Leo asara, aito chochora hiyo Sara na okomba makofi leo ni changa. Mungu.
Hataki tupoteza muda umungu. Tubwele bimonge mucho ukweli tuli ukweli.
Sasa niongee ukweli gani? Mtu asiseme ukweli. Hakuna ukweli.
Lola Sara kala ichora ine. Inshwa ntani no okomba na mucho bale ando da ndauchonja kwa nko yangu ndauchonja no okomba na mucho bale ya. Tuli ukweli eli. Mwichongea na mwana.
Asara.
Nacho nkombangana ngana.
Tambo kikao tudaita kikao kwa sababu tuje tukaa hapa tuje tuchoreshane, unajua hivyo. Tubole tu emu. Era meshwa boline vito benyu.
Sara. Anko. Uno mwana wana leli to wata Sara.
Eh? Mama ndo leta kuko mbebo.
Unasikia Sara?
Itatizo.
Ni nini? Biko yanko ni kweli sio kweli?
Sasa unasimama hivyo ndio.
Ah, umwambie tutuambie hapa ni kweli sio kweli. Kama utaenda kuchapa. Ni nini?
Mimi nitasema sasa ndio ukae chini.
Ah, mwana asi. Atenda utuili. Sema.
Anko, mimi mtanisamehe.
Na kwenda kuruka tumajoka.
Nina ujauzito.
Uchapata bora.
Nilikuwa naongea aje katika nyumba sana.
Sasa Sara, hiyo ujauzito ni wa nani? Niambie. Pato ngiamanga Sara nani walocha inaja mshunda sio komba. Yo bimolonda mu Marekani wa ipata.
Hatari.
Hiyo ujauzito ni wa nani?
Ah.
Sio tunaturingia tuambie ujauzito ni wa nani?
Ni
Angalia huku Sara, tuko ongea na wewe, usio tunaangalia chini.
Wanani? Eh? Nani?
Ni wa nani?
Patrick.
Okay. Tumalize hiki kikao vyako vyote ndio kwa Patrick. Hatutaki kuona mwi nyumba. Unasikia?
Sasa kaka.
Nini? Kaka nini?
Yaani mimi siwezi nikakubali nikulee wewe Sara, afu nilee na mimba. Hiyo haiwezekani.
Sara, mizigo yako sio tayari.
Maana nilivyokuwa nakwambia ulijikutaga pembo.
Inabidi utoke. Usinipigie magoti, sina kaka yako sikujui. Hey, wewe mtoto ni nini? Bea yako mizigo wewe utoke. Uende kwenu.
Awani tumia chap chapu meke michiko, ayo wake lome. Maana shina lela, shina lela shina.
Nani akusamehe? Ndulipenda. Nani akusamehe?
Mimi Sara leo unazuka na mama msamaha.
Na mimi napenda
Nini? Utatuambia nini?
Na wewe unataka nini?
Unapenda useme nini?
Eh?
Nini?
Na unataka nini?
niko mimi.
Eh? Yaani na wewe uko mimba. Washimona, ele ni mbwela vile vile. Natango ubocha anko kachando tangongea washimona sasa yatumia kata.
Hiyo mimba umeitolea wapi? Dada, shida ni nini? Mungu katafuta nini Marekani? Hiyo mimba umeitolea wapi? Eh? Hiyo mimba umeitolea wapi? Tuambie.
Ajabu bwana wala ajabu.
Nani?
Ni
Nani? Huyo eh. Wachanga ona maji malibu.
Awani. Yaani bilimo mbwela na ndo vitu hivi vimewakuta sasa. Mmeona? Hawa ni ndogo chane hawa ni.
Nibyo mimi mwapanga nocho no myani ije chalo akolera chino.
Mmeona?
Mashamba mshashwa ije chaikana. Ah, ende mwenda nuito muyambuka.
Yaani shina hapana black na hapo kabisa.
So nani akusamehe sina ndugu yako sikujui.
Hapana mitani na hapo.
Zaro ndugu yako ya mwinyumba utanyomba msamaha leo. Mwende wewe mzigo mtoke.
Samahani.
Sina nani akusamehe?
Ah, Sara leo mnaweza mkanomba msamaha.
Anko.
Mimi sikujua
Abane.
Notolana nao.
kama dada iko na
Aba oto sawa bana bo konjwa ma 25 bana bo mo konjo to bale la byangena afro bali tuliacho tumie bolo lao. Abane. Mshatabo begi bai wote bondo.
anko, samahani.
Siwezi nikawasamea mama, maana niliwaambia.
Mama zangu mizigo ni ndoa njema. Nawatakia ndoa njema.
Unosuku masomo nani lo maana.
Ndoa njema tokeni. Sina kaka yenu.
Mwende mama kwanza tana mili bakie na sema.
Njema mtoke. Twende, twende. Toka pita kule mbafu wewe. Nani anakujua? Wewe ndo nitakuza nitakuza kuchapa toka mbafu wewe. Toka ukamringia nani? Ah. Anko.
Eh?
Ye malonde no wewe usimililie toka nje twende. Nataka kusindikiza mbafu.
Abane, nendeni ba.
Ah, ndoa njema dada zangu kwa siku moja.
Baiche kabisa no manisha bataka.
Mtoke nje. Bro, mtoke nje imbwa nyie.
Bayo. Bana wasaki ba.
Mtoke huko. Ah, nikiongea anko, una tatizo manga ube maisha.
Tatizo le.
Uba kona ano bana.
Natumie to be.
Obe uba kona ano bana wabalele chaba.
Ungononge mwana sasa ushimo chobori ne bitobe. Yaani ero sina tuna dada olo mnyo afurahi bana.
Yana se imberele inapati imberela ine guys nilikuwa na kila lulungano.
Sina marafiki wabaya
Makashele sawa. Uba kona ano bana bunge oshimanye lobe lo muntu.
Hi, ani ni cha Mungu.
Hapana wimbo, hapana itende changu.
Ah, uno ya niachia.
Uba kona bana.
dunia itawafunza mwaya. Lini atafika mwisho? Maana hatima ni kifo. Nife mfurahi, mjidai, muwe free. Ama tufanye matambiko, tuchinje mbuzi kokoriko. Nife mjidai, furahi dunia hii.